Haya, fungua ufahamu tusome kwa pamoja.
Mawasiliano ni neno ambalo asili yake ni wasili. Wasili lina maana ya kufika kwa mtu, kitu au jambo fulani baada ya mwendo au safari. Kwa hivyo, kuwasiliana kuna maana watu, kitu au mambo kufikiana kutoka mahali.
Katika siku za jadi mawasiliano yalikuwepo lakini ya shida. Hata hivyo, watu waliwasiliana kwa kutumia moshi, ngomezi au kupiga mbiu. Mbiu hizi za jadi zilitumiwa baina ya vijiji ili kujulisha wanakijiji jambo la dharura au kuwajulisha jambo lingine lolote. Mbiu ilitumika kwa jambo la dharura. Njia za kusafirisha mizigo zilikuwa haba. Baadhi ya watu walitumia wanyama kama fahali au farasi kukokotea mizigo yao.
Siku hizi mawasiliano yamepanuka sana. Mawasiliano ya kisasa yanahusisha simu, mitandao, televisheni na wavuti. Mawasiliano ya kisasa yamefanya ulimwengu wa kisasa kuwa kijiji kimoja kikubwa.
Kwa kuzingatia maudhui haya, vyombo au njia kama redio, simu, waraka, ndege, meli, motokaa na wavuti vimepewa jina la vyombo vya mawasiliano. Hivyo basi, yafaa tutathmini ni vipi vyombo au njia hizi hufanya kazi ya kuwasiliana na kuwasilisha nini. Vyombo hivi vinaweza kuelezwa chini ya vichwa vitatu: usafiri, mazungumzo na picha. Vyombo mathalani baiskeli, ndege, meli na magari hufanya kazi ya kuwasafirisha watu kutoka janibu moja hadi nyingine. Watu wanaposafiri huwa wanasafirisha mali yao. Bidhaa kama kahawa, vyuma na mizigo mingine husafirishwa kwa meli, ndege na magari kupitia majini, hewani au barabarani.
Baadaye viwanja vya ndege na barabara vimeimarishwa ili kukuza uchumi na kuleta maendeleo. Anayesafirisha bidhaa fulani na wakati huo anatakikana kukusanya nyingine. Inamlazimisha asiambatane na bidhaa hizo, lakini ahakikishe zimewasili alikokusudi. Hivyo basi, njia nyingine ya mawasiliano ilivumbuliwa.
Njia hii ambayo ni mazungumzo hutumia vifaa kama barua, simu, barua pepe na kipepesi. Mtumiaji ataandika ujumbe na kutumia kupitia shirika la posta au mashirika mengine ama mtandao. Yamkini iliyohitajika kuweza kujibizana na kuulizana kati ya watu hao wawili ndipo simu ilipovumbuliwa na kumwezesha na mtu kuzungumza na mwingine akiwa mbali sana. Watu huzungumza na kufahamiana ilipohitajika mtu kukiona kitu anapozungumzia, ndipo ilibidi kuunda vifaa vya kuonyesha picha kama vile televisheni.
Ilikuwa faida kubwa sana kwa Wakenya kuwasiliana na nchi ya Ghana wakati wa michuano ya mipira ya kuwania kombe la taifa bingwa Afrika. Wakenya waliweza kuwina michuano ya mpira ya kuwania kombe la taifa bingwa. Wakenya waliweza kuona michezo hiyo moja kwa moja ingawa kijiografia Kenya na nchi hiyo zina majina tofauti.
Mawasiliano tuliyotaja ni vyombo vya ufundi vilivyoundwa, lakini kunayo mawasiliano ya ana kwa ana. Mwalimu na mwanafunzi darasani huwasiliana kutumia midomo, mikono, macho, kichwa na ishara nyinginezo. Wanapofanya hivyo huwa wanaelewana.
Ndege kama kuku akihisi adui hufanya ishara au milio fulani au kutahadharisha vifaranga wake katika michezo. Mwamuzi huwasiliana na wachezaji labda kwa kutumia firimbi na kipenga, kengele au ishara za mikono. Kengele pia hutumiwa shuleni ili kuonyesha kukamilika kwa kipindi au kuhitajika mahali pengine.
Kwa muhtasari, mawasiliano hutumia chombo Chochote ilimradi ujumbe utokao kwa mtu, kitu au mahali fulani ufike panapotarajiwa.
Haya, vizuri. Huo ni muktasari. Kwa hivyo wakati wote huwa nakwambia kabla ya kujibu ufahamu unapaswa kusoma ule ufahamu mara mbili. Ukisoma mara mbili utaweza kubainisha yale majibu kwa urahisi. Sasa hivi ungeweza kuchopoa majibu pale kwa sababu ulisoma mara moja na ukaanza kujibu. Unajua hivyo kwa sababu ulikamilisha ule mtihani kwa dakika kadhaa sana. Unapaswa kuwa ulisoma mara mbili. Kabla unasoma mara ya kwanza unasoma nini? Maswali. Unarudi unasoma mara ya pili. Unaweza kuwa unasoma mara ya pili unapigia mstari wapi? Sehemu ambazo zina majibu. Na sasa ukiingia mara ya tatu utakuwa unavukisha majibu. Iwapo ulisoma mara ya kwanza ndio maana hukuweza kupasi au kuelewa ule ufahamu. Taja njia mbili za mawasiliano. Kwanza njia za mawasiliano ambazo nilikuwa nahitaji tu tano peke yake. Kuna usafiri, mazungumzo ya ana kwa ana, kuna barua, simu, runinga au televisheni. Watu walikuwa niandikia sijui ngomezi. Ngomezi hata ni kitu tofauti sana. Ungesema ngoma. Ngomezi ni ile kutumia ngoma kufanya nini? Kuwasiliana. Lakini hiyo siku wanapeana, nilikuwa nataka hizo peke yake. Pili, vyombo vya mawasiliano vimeleta manufaa gani katika maisha ya watu? Vyombo vya mawasiliano, manufaa yake ni yapi? Yaani manufaa ina maana umuhimu gani? Kwanza umeambiwa kuna kuwasafirisha watu na bidhaa kwa wepesi. Hata ungesema kwa upesi ningekupa. Kwa hivyo ni kuwasafirisha watu na bidhaa kwa wepesi. Angalia hata haya ya nne. Kwa kuzingatia maudhui haya, vyombo au njia kama redio, simu, waraka, ndege, meli, motokaa na wavuti vimepewa jina la vyombo vya mawasiliano. Hivyo basi yafaa tutathmini vipi vyombo au njia hizi hufanya kazi ya kuwasiliana na kuwasilisha nini? Vyombo hivi vinaweza kuelezwa chini ya vichwa vitatu: usafiri, mazungumzo na picha. Alafu sasa ukianza kuteremka, ukiteremka pale unaanza kuambiwa nini? Manufaa. Ukiendelea hivyo, manufaa ya pili tumesema kwanza ni kuwasafirisha watu na bidhaa kwa wepesi. Pili ni kuwasilisha ujumbe. Unawasilisha ujumbe au unaweza kusema kuwasilisha taarifa au kuwasilisha habari. Tatu, kuna kuona matukio yakiwepo mbali. Na mwisho ni kuimarisha uchumi na maendeleo. Kuna wale ambao walikuwa wanasema kuimarisha maendeleo na nawapa. Tatu, mawasiliano yameelezwa katika vipengele vitatu, vitaje. Nafikiria vile vipengele viko pale ubeti wa 4 tumesoma, si ndio? Ni kuna usafiri, mazungumzo na picha. Kwanza usafiri unaelezea hatuwezi kuishi bila kusafiri na kusafirisha. Mazungumzo, tunahitaji kuwasiliana kwa kimazungumzo. Tatu ni picha, inaelimisha, inafahamisha na kutumbuiza watu kuona matukio wakati yakitukia. Nne, ukitaka kumwita mtu aliye mbali utatumia njia gani? Kuna njia nyingi sana. Kuna wale walisema simu nakupa. Hata utamwashiria, si ndio? Unaweza kumwashiria kwa mkono. Barua unaweza kutuma, tuma ujumbe kwa redio au kwa gazeti au kumtuma mtu. Unamtuma mtu amwite, si ndio? Ilikuwa rahisi sana kupata ile alama moja. Ile swali ilikuwa pale la yule ambaye ni zubukuku kabisa, hawezi akasaidika, hakuna kitu anaelewa. Sasa hapo nikikwambia hivyo, si unaelezea tu. Tano, ni nini maana ya ana kwa ana? Uso kwa uso. Uso kwa uso ndio ana kwa ana. Mnaonana. Hali ya kuwepo papo hapo. Mnaonana nyinyi wawili. Watu hapo walijaribu njia zote kueleza.
Wacha nisiseme baadhi ya njia ambazo walisema. Ulimwengu umekuwa kijiji kimoja kikubwa. Yaani ina maana kuwa maendeleo ya teknolojia yamerahisisha mawasiliano. Lazima nione teknolojia hapo. Teknolojia ndiyo imerahisisha mawasiliano. Na maendeleo ya teknolojia ni kama vile tuseme tarakilishi. Huku ambayo elezi, lakini mfano mzuri ni tarakilishi. Pale ndani unaweza kutuma barua pepe. Pia unaweza teknolojia ya simu, unaweza kuwasiliana na mtu akiwa popote duniani. Kwa hivyo tunasema maendeleo hayo ya kiteknolojia yanarahisisha mahusiano. Matumizi ya lugha. Kamilisha methali hizi zinazohusu usafiri. Kosoa hapo usafiri. Nilishanga. Hakuna mtu alipata ya tatu hata mmoja. Mwenda pole hajikwai. Namna ambavyo ulikuwa unaiandika. Na wakati unaandika majibu, nilikufunza alama za kuakifisha. Si kwa nini unaanza kwa kistari ama kinyota? Kuna mtu alikuwa anashinda akiniwekea kinyota. Hayo ni makosa hayo. Unaweka kinyota kwa nini na ni alama ya kuakifisha kabla ya kuandika jibu? Hajikwai. Pili, polepole ya kobe ilimfikisha mbali. Tatu, angaruka juu kipingu hafikii mbingu. Hafikilii mbinguni. Swali la pili, ainisha aina za maneno katika sentensi ifuatayo. Nilikuambia hapa wakati nilikuwa nakufunza kuainisha maneno. Nikakwambia wakati unaainisha maneno unapaswa kuandika nini? Herufi pekee. Si nilikwambia hivyo? Mtoto ameketi chini ya mto. Mtoto ni ameketi ni chini ya ni nini? Kihusishi, na mto ni nomino. Hivyo tu. Swali la tatu, andika maneno yenye muundo wa silabi konsonanti irabu konsonanti irabu. Ilikuwa rahisi kabisa. Baba. Si baba ni konsonanti irabu konsonanti, si ndio? Kaka, mama, hapa, niko. Yaani rahisi sana. Sawa. Konsonanti irabu konsonanti irabu. Mifano, yani mifano ni mingi tu. Nne, taja matumizi mawili ya mshazari kama alama ya uakifishaji. Nataka uandike matumizi hayo kabla sijarudi. Kwa hivyo nikiondoka, tulikuwa tunazungumzia matumizi ya mshazari. Mshazari pia huitwa mkwaju. Kwanza inatumika kuandika nini? Akisami, fraction. Pili, kuandika tarehe. Tatu, maana sawa. Nne, aina. Tano, uandishi wa kumbukumbu. Tano, soma maneno yafuatayo kisha uweke shada ipasavyo. Ua. Unaweka silabi ya pili kutoka mwisho. Silabi ya kwanza ni a, ya pili ni u, unaweka hapa. Ua. Katika neno ndevu unaweka hapa silabi ya kwanza, ya pili. Kisha kuna chekesha, unaweka hapa. Hii ni silabi ya kwanza, ya pili. Naona alipata zote pale. Taja irabu ambazo zinatamkwa midomo, ambazo zikitamkwa midomo huviringwa o na u. Na nilikwambia sauti, wakati unaandika sauti unaweka nini? Mshazari kando. Angalia kama uliweka ama ulikuwa unakimbia umalize mtihani. Zirekebishe sentensi zifuatazo. Papu yangu ni msee sana kiasi.
Babu yangu ni mzee kiasi. Tafadhali lipa kabla ya kula. Tafadhali lipa kabla ya kula. Tafadhali kumbuka inada. Vatu hava vote taka kaji gani? Watu hawa wote wanataka kazi gani? Hiyo ndio ilikuwa sahihi zaidi.